Hola.
Anaitwa huyo ni mshabiki wa Dar es Salaam Afrika, lakini pia ni mdau wa mpira miguu hapa nchini Tanzania, lakini pia alishawahi kuchezea Dar es Salaam Afrika miaka ya 90 huko na kuendelea. Huyu anaitwa Chabe Kimbi ambaye nimetoka kuzungumza naye hapa kama Real Media, naye kuweza kutoa mawazo yake kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwa kujiuzuru ama kuto kuendelea kwa mkataba. Nafikiri hii ni lugha ya kitaalamu kidogo kusema kwamba hatoendelea na mkataba, lakini ni Senzo yeye aliandika barua kujiuzuru na kuondoka klabuni hapo. Sasa hizo ndo taarifa ambazo tumekuletea zimetokea usiku huu ambapo tumeona kwamba tukuletee taarifa hizi. Kama unavyojua, hii ni Real Media, ni sehemu sahihi ya wewe kujipatia taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo hili ni Kubwa ambalo tumeona Dar es Salaam Afrika juzi tu wametoka katika mabadiliko na bado wanaendelea na mchakato huo, na mtu ambaye ameongoza hilo swala ni Senzo Mazingiza ambaye pia alishakufanya kuhudumu katika klabu ya Simba. Sasa huyu Senzo Mazingiza kwa sasa sio CEO tena wa klabu ya Yanga Afrika. Ukienda kwenye Instagram yao Yanga wao kuna barua ambayo wameiachia. Barua hii nakwenda kukusomea kile ambacho wamekiandika. Wanasema kwamba kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga imefanya kikao chake cha kwanza cha kikatiba leo Jumamosi tarehe 30 Julai 2022 katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam chini ya wenyekiti wa rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Ali Saidi. Pamoja na mambo mengi yaliyojadiliwa kwenye kikao hicho, kamati ya utendaji ilipokea na kujadili pendekezo la Bwana Senzo Hamilton Mazingiza la kuto kuongeza mkataba wake unaoishia tarehe 31 Julai 2022. Bwana Senzo aliwasilisha ombi hilo lenye muktadha wa sababu za kifamilia ambayo amekuwa nayo mbali kwa kipindi cha takriban miaka mitatu. Ombi hilo limepokelewa na baada ya kujadiliwa, kamati ya utendaji ilikubali ombi hilo na kumteua wakili Simon Patrick kuwa afisa mtendaji mkuu wa mpito, Internal Chief Executive Officer. Aidha, klabu ya Yanga inamshukuru Bwana Senzo kwa utumishi wake ulio bora hasa katika mchango wake kwenye eneo la utawala na kumtakia kila laheri. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 30 Julai 2022. Timu ya wananchi daima mbele nyuma mwiko. Hiyo ndo barua ambayo Dar es Salaam Afrika wao wameweka katika mitandao ya kijamii, katika hasa ukienda katika mtandao ule wa Instagram wakieleza namna ambavyo kamati tendaji ambayo imekaa kikao chake cha kwanza leo na kukubali sasa kulizia ombi la Bwana Senzo ambaye yeye amesema kwamba hatoendelea tena katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Afrika kama afisa mtendaji mkuu. Senzo amedumu hapo kwa muda wa miaka mitatu na sasa ameamua kuondoka rasmi katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Afrika. Lakini mwanzo umemsikia Chabe Kimbi ambaye yeye pia ni mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Afrika miaka ya 90, lakini pia ni moja kati ya wadau wa mpira hapa nchini Tanzania, lakini pia wachambuzi wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, naye ameeleza amesikitishwa kwa kile ambacho kimetokea, lakini pia anaamini kwamba klabu ya Yanga itasonga mbele. Klabu ya Yanga ni klabu kubwa, kwa hivyo itasonga mbele na kuendelea na shughuli zake zingine kama kawaida. Bwana Senzo amesimamia katika mchakato wa mabadiliko na mpaka sasa Dar es Salaam Afrika na rais mpya ambaye Engineer Hersi ambaye yeye amekabidhiwa kijiti hicho sasa cha kuongoza klabu hiyo, na hata hivyo yeye alikuwa ni moja kati ya watu ambao alimtaka Senzo aje hapo. Wakati huo alikuwa kama mwakilishi wa mdhamini wa Dar es Salaam Afrika GSM. Kwa hivyo sasa Senzo ameshaondoka rasmi katika klabu ya Dar es Salaam Afrika. Kwa sasa hatuna cha ziada. Hii ni Real Media na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yako popote pale ulipo kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Kwa sasa sisi kama Real Media hatuna cha ziada, tukutane katika taarifa zingine ambazo zinagonga.